Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sakata na heka heka za GIGYMONEY na BABALEVO zimefikia sehemu mbaya sana. Unaambiwa GIGYMONEY hana show mbovu, hana show ndogo. Kama mnavyofahamu, GIGYMONEY huwa hana show mbovu, yani nakwambia anachamba kinomanoma. Sakata hili limemsogeza karibu sana DIAMOND Platnumz. Ametajwa kwenye sakata hili baada tu ya GIGYMONEY kuchukizwa na kitendo cha BABALEVO kuzungumzia maisha yake, na GIGYMONEY ameruka live na kuja kueleza kila kitu. Unafahamu heka heka zote za GIGYMONEY pale Wasafi. GIGYMONEY amedai ya kwamba amehusika kwenye mchango mkubwa sana wa maisha ya Diamond, amehusika kwenye mchango mkubwa sana kwenye Wasafi FM, amehusika kwenye mchango mkubwa sana kwenye Wasafi TV. Kama mnakumbuka, ilikuwa ni kipindi cha corona kama sikukosei, GIGYMONEY alifungiwa, alipanda kwenye jukwaa, nadhani ilikuwa ni la Wasafi Festival kama sikosei, na alifungiwa kwa miezi 6. GIGYMONEY ametoa siri na kusema ya kwamba hakuwahi kulipwa hata shilingi 100. Yaani unavyofahamu heka heka za GIGYMONEY kwa Wasafi, unaona anajichetua, anaenda wapi, hajawahi kulipwa hata shilingi 100. Sasa ameweza kufunguka mambo mengi kwenye moja ya video hii hapa ambayo nimependa nikusogezee video yenyewe ambayo GIGYMONEY amefunguka mambo mengi ni hii hapa.
Ngoja nikwambie kitu. Mimi hapa naomba nimuite rafiki yangu, mtu ambaye namheshimu kama bosi, na hajawahi kunilipa mimi kama bosi wake. Mimi sijawahi kuwa chini yake. Diamond, na mchango mkubwa sana kwenye kampuni yako, japo huwezi kuuona sasa hivi, ushafika ndio. Nimeshafungiwa kazi yangu miezi 6. Nishapanda kwenye stage yako mara nyingi bila kulipwa. Nisha promote radio kabla TV kuja. Naomba iwe kuna muda watu waangalie vya kuongelea mtu. Kama hawezi kumuongelea Fantana na Zuchu kumzalilisha pale, basi na mimi siwezi kuongeleka kisenge kama hivyo babu. Naomba ongea na BABALEVO, this is too much. Sipendi. Sijai hata kutembea na yeye, sijai kutembea hata na wewe Diamond. Huwezi kuniambia mimi mfano mbaya malaya. Mwanangu hawezi kunifollow. Mwanao nilimwomba nifollow. Mwanao kufollow wewe, angalia hilo tumbo na pua bro. Ni vipi? Naomba. Yaani kama Wasafi haitaki kunisupport kwenye vitu vya maana, au BABALEVO wewe kama hutaki kunisupport, toa jina langu mdomoni mwako, utakuja kufikishana pabata zalilishana bwana. Kama huwezi kuniongelea kunisifia kwa mema, yani mara ya kwanza nimekuacha nimejua labda for clout, ila mara ya pili redioni mzee ananipigia mama yangu. Mimi na mfano mbaya gani kwako wewe? Kama nilikutia mimba BABALEVO, una mimba, nilikufanyia ukapata mimba. Ilo tumbo ni mimba, kama nilikufanyisha mimba ukalipata ilo tumbo ni mimba. Nilikuuza, nilikupa danga, au nilikufanyia nini wewe? Why? I don't deal with your life, y'all. Like, can you live my life? Hamwezi kuacha maisha ya mtu.
Nafikiria umemsikiliza GIGYMONEY alichokizungumza. Amedai ya kwamba ni kaka yake, ni rafiki yake, lakini hajawahi kumlipa hata shilingi 100 na wala hajawahi kuwa chini yake hata siku moja. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo huwa anavifanya GIGYMONEY kwa Wasafi huwa tu ni kujitolea na mapenzi yake kwa DIAMOND Platnumz, na mapenzi yake kwa Wasafi FM, na mapenzi yake kwa Wasafi TV, yani kwa familia nzima ya Wasafi. Huwa anajitolea sana Gigi. Kama umeshawahi kufuatilia matukio ya Wasafi, huwezi ukamkosa Gigi. Gigi ni mtu wa bata, Gigi ni mtu wa kujiachia, Gigi ni mtu wa watu. Kitendo hiki kimemuuzi sana Gigi, ameamua kufunguka mambo hayo akimwambia kama ni kweli unatumwaga na DIAMOND Platnumz da, basi imenikata kinoma noma. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana baada ya GIGYMONEY kuweza kufunguka hiki alichokisema. Amesema kwamba nina mchango mkubwa sana kwenye kampuni yako, japo haujawahi kunilipa hata shilingi 100. Kwa hiyo GIGYMONEY hajawahi kulipwa hata shilingi 100 kwenye kampuni hiyo ya Wasafi. Huyu hapa yeye alikuja akaandika maoni yake akisema kwamba Diamond anaingilia wapi sasa hapa jamani? Diamond anaingilia wapi? Diamond atasema nini kwenye tukio kama hili? Diamond yake ni macho, Lakini huyu akasema kwamba hata anashindwa aingilie wapi, watu hawajui kupigana vita vyao mpaka wamuingize Diamond Platnumz. Yani hata anashindwa, mashabiki wa Diamond anasema kwamba Diamond mwenyewe anashindwa aingilie wapi kwa sababu watu wanashindwa kupigana vita vyao, wanamuingiza Diamond Platnumz, wanaingiza kampuni ya Wasafi, wanaingiza maisha binafsi ya mtu kwenye vita vyao ambavyo wamevianzisha wao wenyewe. Lakini huyu akaja akasema kwamba hawa wawili inabidi wakalishwe chini, wayamalize, alafu watupe bonge la kolabo. Nina uhakika litatembea na wataelewana fresh tu. Wawili hawa wakae chini, wayazungumze, wayamalize na watupe bonge moja la kolabo, watupe moja ya ngoma kali sana, alafu najua itaenda trending sana, watafanya vizuri sana. Sasa walimwengu na wao kama unavyofahamu hawapendi vita, hawapendi watu waendelee na malumbano, lakini kama unavyomfahamu GIGYMONEY sio mtu wa kuacha kitu, yani sio mtu wa kuacha kitu hata siku moja. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba upo faster mbona wewe. Lakini huyu hapa akasema kwamba kama unavyotiwa bao la kwanza. Lakini huyu hapa akasema he, kumbe BABALEVO alimtaka Gigi da. Lakini huyu hapa ukweli unauma sana jamani. Lakini huyu hapa kwa nini wanamchokozaga jamani huyu dada wa watu. Lakini hapo kwa fundi Majumba umejichanganya. Watu wanasema hapo kwa fundi Majumba umejichanganya. Maoni yamekuwa ni mengi sana kuhusu sekeseke hili. Kila mmoja amezungumza kile ambacho yeye anakitazama kwenye vuguvugu hili na sekeseke hili. Na wewe kama mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, hebu fanya kuandika maoni yako hapo chini. Lakini kama hoja haitoshi, kama huja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo gusa mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tutapokuwa hewani. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kuwa kituo chako namba moja cha kupatia umbea.